Karibu sana. Leo nataka nikufundishe kuhusu matumizi ya neno nipashe. Nipashe, hiyo ni neno maridadi sana katika lugha yetu maridadi ya Kiswahili. Nipashe, muundo wa neno maana yake ni kwamba niambie ama nipatie taarifa. Maana yake ni kwamba nipashe taarifa ambayo uko nayo kuhusu mambo ambayo mimi sijui. Karibu sana katika Celebrate Swahili, ambapo lengo letu ni kukusaidia kuingia katika hali ya kuelewa Swahili na kuongea Kiswahili chetu maridadi. Sasa leo unapofika katika maeneo fulani, utataka kutumia neno nipashe. Ni neno la Kiswahili cha viwango vya juu. Unaweza kutumia neno niambie, lakini bora ukitaka kusikika uko na viwango vya juu katika lugha ya Kiswahili utasema nipashe. Kwa mfano, nipashe ukifika nyumbani. Let me know when you arrive at home. Tafadhali nipashe matokeo ya mtihani. Please inform me about the exam results. Ukimuona nipashe mara moja. If you see him or her, tell me immediately. Nipashe kama mpango umebadilika. Let me know if the plans change. Hapo sasa utakuta ya kwamba unatumia lugha ya viwango vya juu. Utakuja kesho? Sijui bado. Nikipata nafasi nitakuja. Basi nipashe mapema. Ama unaweza kusema sawa, nipashe mapema. Okay, let me know all. Maneno yanayofanana. Sasa hapa unaweza kusema niambie, tell me, nijulishe, inform me, niarifu, notify me, nipashe. Kwa mfano, let me know when the meeting starts. Nipashe mkutano utakapoanza. Tell me if you need help. Nipashe ukihitaji usaidizi. Inform me when you reach the airport. Nipashe ukifika kwenye uwanja wa ndege. Asante sana kwa kunisikiliza leo na kuahidi ya kwamba unapoendelea katika zoezi hili letu la Kiswahili utafikia maeneo ambayo unaweza kuongea kwa Kiswahili sanifu. I'd like to promise you that as you continue with our lessons here, you're going to get to a point where you are in perfect conversational Swahili. And wouldn't that be a wonderful experience?